Hajakuja mbele yetu ili tuweze kuyajua kama ni Adani ama ni kampuni ipi ambayo inafanya, kwa sababu ninajua process bado inaendelea, process haijatimizwa. Kwa hivyo siwezi nikaiongelelea, ilhali nitasema ya kwamba sisi kama Wakenya tunapaswa, na kama Kenya Kwanza tunapaswa kueleza wananchi vizuri ili waweze kuelewa na waweze kujiunga nasi tunapofanya haya, kama ni mabadiliko yeyote yale, tuweze kushirikiana nao na wawe na sisi katika ile process ya kufanya mabadiliko ambayo yanaendelea. Mimi ninaamini ya kwamba hiyo process ya universal healthcare ya SHIF ambayo tumebadilisha ni mfumo mpya na ni mfumo mzuri, mfumo wa dijitali. Ule uwizi ambao ulikuwa kwa kutumia manual system itaisha. Ile pesa ambayo wananchi walikuwa wanalipa kama ni 500, wengine wamepunguziwa mpaka 300, wale hawajiwezi kabisa wanaweza kulipiwa na serikali. Kuna mambo mengi yako hapo, ugonjwa wa saratani ambayo wananchi wengi walikuwa wanauza mashamba, wananchi walikuwa wanauza magari, wananchi walikuwa wanauza vitu vyao ili waweze kutibu ugonjwa wa saratani. Kupitia huu mfumo mpya wa SHIF wananchi wataweza kulipiwa ugonjwa wa saratani na magonjwa mengine ambayo yanasumbua watu.
Tunatumai hilo na hayo ndio maombi ya Wakenya.
Ndio.
Lakini bado wengi wana maswali kuhusiana na the secrecy, na ninatumai manake wewe upo karibu na serikali ya Kenya Kwanza kwamba mtaamua kufanya mambo tofauti. Ningependa kwenda katika swala lingine, na ninajua katika wiki hii.